Bodi ya Barabara Mkoa wa Katavi imewaomba mawaziri wanaohusika na masuala ya barabara, Wizara ya TAMISEMI pamoja na Ujenzi kuimarisha zaidi mtiririko wa fedha ili kutokwamisha wakandarasi katika utekelezaji wa miradi. Maombi hayo yamewasilishwa na Mkuu wa Mkoa wa Katavi Mwanamvua Mrindoko kwa niaba ya bodi hiyo kutokana na changamoto zilizoorodheshwa zinazosababisha baadhi ya miradi kukwama na kutokamilika kwa wakati.
Nipeleke ombi kwa mawaziri wanaohusika na masuala ya barabara, waziri wa TAMISEMI pamoja na waziri wa Ujenzi, kwamba bodi ya barabara ya mkoa wa Katavi inaomba mtiririko wa fedha uimarike zaidi ili fedha ziweze kushuka kwa ajili ya miradi ili tusiwakwamishe wakandarasi katika kufanya kazi zao. Barabara hizi na miundombinu mingine wananchi wa mkoa wa Katavi wanazihitaji sana katika ukamilifu wake. Kwa hiyo tunaomba waheshimiwa mawaziri hawa wafanye jitihada zitakazosaidia ufikishaji wa fedha katika taasisi zetu za TARURA na TANROADS kwa ajili ya kutekeleza miradi ya barabara.
Aidha, Mrindoko amewaagiza wananchi mkoani humo kuhakikisha wanalinda na kuhifadhi barabara pamoja na miundombinu yake kutokana na changamoto iliyotolewa na meneja wa TANROADS mkoani humo juu ya wizi wa vifaa pamoja na taa za barabarani.
Pamoja na hayo, hapa bado tumeona changamoto ya wizi wa alama za barabarani, taa za barabarani na vifaa vingine kama ilivyowasilishwa bado ipo. Kwa hiyo nitoe wito kwa wananchi kuhakikisha kwamba wanalinda na kuhifadhi sana barabara zetu hizi, madaraja, vyuma vya barabara, taa za barabarani, alama za barabarani na miundombinu mingine inayohusiana na barabara. Ni kwa manufaa yetu Wanakatavi, kwa hiyo tushirikiane kuzilinda ili tuweze kuzitumia vizuri. Lakini katika hili pia niagize vyombo vya dola chini ya waheshimiwa wakuu wa wilaya kuhakikisha kwamba mnatoa ushirikiano mkubwa na mnasimamia kikamilifu ili kulinda alama za barabarani, madaraja, taa na kadhalika, kuhakikisha kwamba hakuna uharibifu wowote unaotokea katika miundombinu hiyo. Na pale ambapo jambo limeletwa ndani ya vyombo vya dola, basi vyombo vya dola vihakikishe kwamba kesi hizo au mashauri hayo yapelekwe haraka, na watakaokuwa wanahusika na kubainika kwamba wamehusika na wizi au uharibifu wa miundombinu ya barabara na vifaa vyake, basi hatua kali za kisheria ziweze kuchukuliwa kwa haraka. Lakini lingine, kuongeza usimamizi, hasa taasisi hizi TARURA na TANROADS, kuongeza usimamizi kuhakikisha kwamba miradi inasimamiwa vizuri na inaleta ubora uliokusudiwa na manufaa yaliyokusudiwa kwa wananchi wa mkoa wa Katavi. Lakini nitoe maelekezo na wito kwa wakandarasi wote ndani ya mkoa wa Katavi kupitia TARURA na kupitia TANROADS, wale wote ambao wameingia mikataba ya kufanya matengenezo ya barabara, madaraja na miundombinu mingine wahakikishe wanaanza kazi mara moja ili miradi hiyo iweze kutekelezwa ndani ya muda wa mkataba na iweze kukamilika, wananchi wa mkoa wa Katavi waweze kunufaika.
Awali akitoa taarifa, meneja wa TANROADS mkoa wa Katavi Martin Mwakabende amesema tatizo la wizi na uharibifu wa alama pamoja na miundombinu ya barabarani zimepelekea kurudisha nyuma juhudi za serikali, huku meneja wa TARURA mkoa wa Katavi Mhandisi Innocent Mlai akisema changamoto zinazokwamisha miradi na taasisi hiyo ni upungufu wa bajeti.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kumekuwa na tatizo kubwa la wizi na uharibifu wa alama za barabarani na uharibifu wa miundombinu ya barabara. Mbili, uwekaji holela vizuizi, mageti ya kutoza ushuru barabarani pasipo kufuata taratibu na vigezo vinavyohitajika. Mheshimiwa Mwenyekiti, hapa kuna changamoto kidogo, maeneo fulani fulani mageti yamekuwa yakiwekwa lakini hayazingatii sana usalama wa barabarani. Mheshimiwa Mwenyekiti, changamoto ya tatu ni wizi wa taa za barabarani. Kwa mfano Msinkumilo kuna taa nne zilikatwa na kuibiwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, changamoto ya mwisho ni ajali za mara kwa mara za kugongwa kwa taa zetu za barabarani.
Kwamba bajeti yetu shilingi bilioni 19, lakini ukiangalia ile peji namba 40 ya taarifa yetu, pesa tulizopokea ni bilioni 3.7. Tafasiri yake ni kwamba flow ya pesa sio nzuri, ndio maana baadhi ya wakandarasi wale ambao hawana uwezo wanashindwa kukamilisha hizi kazi kwa wakati, sababu watu wote huwa watu hawalingani kwa kiuwezo, kwamba kuna wenye uwezo mkubwa sawa na uwezo wa kufanya kazi mpaka mwisho, naomba certificate moja. Kuna wengine ili aweze kuendelea na kazi ni mpaka umlipe ile certificate ambayo atakuwa ameraise hapo.
Kwa Mheshimiwa Mwenyekiti, hili naomba labda liwe la kikao hiki kwa sababu swala la flow ya cash ya hela sio tatizo la TARURA peke yake, maana yake ni tatizo la ambalo labda kikao hiki kinatakiwa ilichukua aliweze kulitolea ushauri wa nini cha kufanya, lakini kimsingi hili tatizo, Mheshimiwa Mwenyekiti, lipo maeneo mengi.
Mimi ni Swau Mkatambo.